Na tumekubaliana na serikali kwamba wana maeneo hapa ambayo yameshavamiwa, tunawapa maeneo mengine kama ekari 1000 Muheza au Makorogwe hapo, ili tafiti za ng'ombe Tanzania nzima namba moja zifanyike Tanga. Na wanufaika wakuu ni nyinyi watu wangu wa ushirika. Unataka mtu ukiwa na ng'ombe wako, ng'ombe wako akupe namna ya uendeshaji wa maisha yako. Sio ng'ombe anakuwa mzigo kwako. Unakuwa na ng'ombe alafu ng'ombe anakuwa mzigo kwako. What is this nonsense? Na ndio maana tunakaa tunapambana wafugaji, wakulima, wafugaji, wakulima, wafugaji, wakulima. Una ng'ombe 1000 hawana msaada wowote kwako. Kwa sababu ukiwa na ng'ombe 1000 unatakiwa uwe na average ya ng'ombe wanaonyonyesha wasiopungua 300 at any one time. Wewe muulize wewe mwenye ng'ombe 1000 kama anaweza kupata akakwambia kwamba atakuletea lita 1500 kwa siku. Why? Kwa sababu hao ng'ombe wenyewe 1000 hatoi zaidi ya lita 1 kwa siku. Zile changamoto zinazomfanya ng'ombe asitoe lita 1000, lita moja tu kwa siku, lita moja ndio anatoa. Sasa kwa wastani ng'ombe anatakiwa amekosa kabisa kupe lita 8 kwa siku.
Mategemeo yetu kwa serikali ni kuhakikisha kwamba wanatusaidia kutengeneza mazingira ya wezeshi ili biashara ya maziwa iwe endelevu na watu waweze kufanya biashara bila kuwa na changamoto zozote. Na umuhimu wa serikali kwenye sekta upo wazi, na ndio maana hata leo tumeweza kuwa na serikali yetu ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma na timu yake nzima hapo mkoani. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaelewa changamoto zilizopo, lakini pia kusupport implementation ya policies, lakini pia kupata muda wa kuzungumza ni mazingira gani rafiki ambayo yatafanya Tanga isonge mbele katika dairy subsector.
Wafugaji na wafanyabiashara, kwa kutumia mkutano wa leo, tunatarajia wafugaji waondoke wakiwa wamekutana na wauza pembejeo, wameelewa wauza pembejeo wanauza nini, zinatumika vipi, zinafanya vipi kazi na wao watazipata vipi. Kwa kifupi, tunatarajia kwamba wakulima waweze kupata mikataba ambayo si ya kisheria kwa ajili ya kuwezesha watoa huduma kuweza kuwafikishia huduma mpaka kwenye vituo vyao vya huduma ambavyo tunaviita Dairy Hub ama kituo cha huduma kwa mkulima, ambavyo vinapatikana kwenye kila chama pale wanapokusanyia maziwa.
Ningeiomba serikali iweze kutuongezea mbegu bora ili tuweze kupata ng'ombe bora kwa ajili ya ufugaji bora wa kisasa ili kuweza kupata mazao mengi kupitia ng'ombe bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.